Mtoto, mtoto mdogo, mtoto, mtoto mdogo amevaa ngoloba, mangoloba amevaa ngoloba. Mtoto, mtoto mdogo, mtoto, mtoto mdogo amevaa ngoloba, mangoloba amevaa ngoloba.
Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, tusilazimishe, tusilazimishe penzi. Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, don't force it, don't force it, yeah.
Yo,
Lucia, hizo nini nini nasikia, eti kuna maboi wanataka kukukatia, na pia kuna vile unawavutia, ulikuja na mimi wanajaribu kungeuzia. Lucia, is there another man in your life? Kagal them me stop wasting my time. Ukitaka penzi ni lazima udecide, ukitaka kwangu ni lazima uwe mine. Lucia, kalongolongo yako ya uongo, unacheki wengi ama tukuite chongo, msichana mrembo na nichanganya ubongo, eh. Sugar,
Lucy, I love you.
Lakini kama tuko wengi, tusilazimishe, tusilazimishe penzi.
Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, don't force it,
don't force it.
Niko na mipango, kama una zako weziweke kando, juu kila kitu nimeoda double, nikipewa yangu unapewa yako, okay. Wewe ndo mpango, mashida zako zote weka kando, usijali baby, mimi nitakuhandle, mimi kijana noma toka Eslando, okay. Usininyime samosa, ukitaka sose nitakupa mpaka sosa, kwani kupenda mimi najua si makosa, na nikupenda mimi najua sijakosa. Baby love, usininyime samosa, ukitaka sose nitakupa mpaka sosa, kwani kupenda mimi najua si makosa, na nikupenda mimi najua sija. Aha.
Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, tusilazimishe, tusilazimishe penzi. Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, don't force it, don't force it.
Ati
mtoto, mtoto mdogo, mtoto, mtoto mdogo amevaa ngoloba, mangoloba amevaa ngoloba. Mtoto, mtoto mdogo, mtoto, mtoto mdogo amevaa ngoloba, mangoloba amevaa ngoloba.
Lucy, I love you.
I love you.
And I need your love, but don't force it.
Bana, hebu tuimbe na nyinyi chorus bana. Hata wazazi wafikirie mimi ni serious. Yeah. This is a song by Bensoul, eh? Yeah, lakini mimi ndio nda rap kama Khaligraph. Yeah, Khaligraph. Umesikia vile imekama hapo. So tuimbe chorus alafu muishie, si ndio?
Chorus ya Lucy, sawa sawa.
Okay, sawa sawa, because kuna chali anaitwa Dan. Ni artist mnoma, anajua kuchora bana.
Sawa sawa.
Ako na mpango.
Ako na mipango.
Aya, twende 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 twende.
Lucy,
I love you. Lakini kama tuko wengi, tusilazimishe, tusilazimishe penzi. Lucy, I love you. Lakini kama tuko wengi, don't force it, don't
Tena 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 tena, nimeharibu lyrics.
Ati
Mtoto, mtoto mdogo, mtoto, mtoto mdogo amevaa ngoloba, mangoloba amevaa ngoloba.
Hey!
Mtoto, mtoto mdogo, mtoto, mtoto mdogo amevaa ngoloba, mangoloba amevaa ngoloba.
Hey, bana, endeni bana. I'm telling you, the beauty of Just Music is that they give you nothing but pure music. They give you nothing but pure music. And I want you to get to experience their pure music a little bit more. I'm going to give opportunity to Just Music once more so that they can be able to sing for us. And they are also one part of Spellcast Media. So if you're out there, you can actually go and check them out. They're one of the best performing arts in Kenya. And if you're out there and you're good at dance, we also want to bring that back. Also, Cypher. Kama uko fiti Cypher, We want to make sure that you get to be a part of us. Follow me at Brian_Seli. Follow me. That is on Twitter and IG. And of course, follow us at KTN Kenya. We want to make sure that you get to be a part of this artistic revolution each and every Tuesday. Hashtag Artistic Tuesday. But right about now, I'm going to bring a painter, an artist, all the way from Mukuru kwa Njenga. Yeah, Mukuru kwa Njenga. Ni Mukuru kwa Njenga ama ni Mukuru?
Yes, Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga. He.
Ni how?
How, ha, ha, henny, he, he.
Eni.
It's going to be a brilliant morning. It's good to see you.
Good to see you too.
One thing I like about you is your confidence. Now, let me tell you a story.
As always.
We were at the Go Down Arts Center a few weeks back, and I met Dan. Dan came to us and told me, hey, Niaje, I'm an artist. I'd like you to bring me on the show. I was like, hey, bro, situlie, uone tunaongea. He stayed away for like 5 minutes and came back. Yo, are you going to bring me on the show? This is you on the show.
Yes. Yes.
Karibu.
Thank you.
Introduce yourself so that people can get to know you and details about what you do in your art.
Okay, so first of all, I'm Duncan Kithuki from Mukuru Slums, and I was raised by a single mom, Felistas, and when I was growing up, Adam Masava found me and inspired me to draw, and now I'm drawing well, and actually now I can show my job, and now I can sell my job through Adam Masava.
There's something that you've mentioned. You just say that you are raised by a single mom. Why is it important?
A single mom because it is important for me because actually I'm a boy, and you know they have girl child and boy child, but
Na wamekuraise kama chali. Unajua kuna ma single mom wana raise watoto wao, baba, tukupake Cutex kidogo, which I don't have a problem with. But wewe umeraise na wewe ni kijana, eh?
yeah, lazima nitoke kwa familia. Yeah, a family of three and one boy, big boy, big brother, me and my small sister.
It's important because mom has been able to be there for you throughout all the stages of your life.
Yeah, yeah.
Does she encourage your art?
A lot, a lot encouraged me to draw. First of all, I was sikuwa na do yoyote, so like my mom alikuwa hapo for me. So alikuwa encourage every time, "Dan, you have to do this, Dan, you have to do that." I was like, yeah, and I can keep kwa prayers zake, and now I'm here.
There's one art that captured my attention. The last time we had an interview at Go Down Art Center, this is the art that captured my attention. The gentleman, e art ilikuwa on set, and I had interviewed an artist, Mike.
Yeah, Mike. Yeah.
And Mike is such, he came with the piece. It's not his work, but he came with it.
Yeah.
He said that this is one of the students he facilitates.
Yeah. Yeah.
And do you think that art mentorship or mentorship in art is very important, and why?
A lot, a lot, because every time, like me, I'm a grown-up child in the street, ukikosa vitu kaa hizo, so you get up into drugs, into bad company. But ukiwa na mentality, ukiwa na jamaa anakumentor, unajikeep busy and then anakupea material, alafu anakupeleka kwa show. That is, yeah.
Hebu niambie, how much does it take to come up with a work of art like this? It is expensive, of course, kwa sababu paints ni expensive, canvas ni expensive, frame ni expensive, design yake.
Yeah.
But tell us, like, how much would you take to assemble such a thing? Assembly, sio kuuza.
Assembly si kuuza, na kutengeleza tu. So like this, kwanza niko na frame, alafu hii ni tumeweka kwa stretcher.
Can I turn it?
Yeah.
Yeah.
So this are wood. So like Adam Masava anaenda na buy wood and then analipa fundi, tuko na fundi call Mwanzia.
This here.
So tushaitengeleza.
Salimia Mwanzia bwana.
Mwanzia, wherever you are, good job. So anatengeleza and then tunai stretch and then tunapaka coat white, this white. So Adam Masava ndo anakam na all materials and then tunampea later. Yeah.
Okay.
So this actually this yes, this my
This your hood. Talk to us about it. Does it entirely look like this ama kuna nyumba za nini? Nyumba za mawe? Unajua
nyumba za mawe ni once.
if someone comes to Mukuru, ama if someone comes from the States and you tell them this is how a hood looks like, they'll assume that mtaa yenu yote inakaa hivi, hakuna nyumba ya mawe.
Huh? No, no, no.
So hebu tuambie, first of all, explain the composition. Hapa hivi naona kuna puddle ya maji, kuna mama hapa hivi anafanya sijui nini.
So this piece
Hebu tu explain.
I call it lunchtime because you know you are in the street people hupea watoi chipo nini au wanapea kinde waenda by njiva mwitu.
Kinde is 10 bob. Najua mababi wako like, oh my gosh, what is kinde?
So hii ni njia na passing every time nikikuja studio, nikienda shop na ghetto ukaa hivi. Ghetto kuna some buildings za mawe but a few of them because unajua ghetto lazima kuwe na slums ndio kuitwe ghetto. Hakuwezi kuwa alafu kuna zile post mpya ziliwekwa juzi lakini zingine hazifanyangi kazi maridadi.
Pia naona miti za stima, so ghetto kuna stima.
So and then nikiweka hii ngano kwa sababu madamu hutumia ngano sometimes, and then In the slums si kila pahali kuko clean. Kuna some areas kuni pachafu, kuna credit, kuna nini, vitu kaa hizo.
Uchafu uchafu, eh.
So
Oh, by the way, hapa hivi there is something. It's wait, wait.
this voucher.
Actually, when you have a closer look at it, that's when you know that this has a lot of detail. Like, it's like, what's the technique?
The technique about this is to show how slums look like. Unajua kuna mababi.
Naona kuna kagazeti huko ndani, chini yake kuna gazeti, kuna ka credit, kuna nini, kuna ka nini, ni, pembe, pembe.
Kuna mababi pembe pembe. Yeah.
So this is what is making the puddle of water. Ebu, guy, okay. I hadn't seen that.
So in the slums najaribu kushow people how slums look like inside. Because every time people are coming, wase wa TV come, wana tell tu about fire, about rape cases, about whatever, but kuna goodness in the slums na wasee waionangi, unaona? Hata unajaribu kuitwa na art, at least walami wacheki.
Well, let me wacheki. Let's see some of the art pieces that zimekuja hapa hivi kidogo. Kama hii, wacha tuanze na hii.
So this inspiration from me.
Hii kibuyu kwanza imetoboka side moja ama?
Ai, kibuyu iko sawa, iko full, maybe huku chini.
Oh, so tell me about this composition.
So this composition is about upcountry. You know, upcountry hakunanga taps. So lazima uende utafute pale kuna lake, alafu Machakos County unajua sasa uko dry si sana, lakini I mean Duncan Kithuki, lakini mimi ni Mkikuyu Mkamba.
Unaishi Machakos? Kithuki. Oh, Mkikuyu Mkamba.
Half caste, yeah.
Pointi, we ni pointi.
Ah. Pointi ni ya mademu.
Pointi.
So at least nikajaribu kutoa composition about how people in the not slum, in the, yeah, how they survive with water.
Rural areas. Yes.
Yeah.
So when you're a cucumber, hivyo ndio director wangu anasema, because you are Kikuyu and Kamba, we you are a cucumber. Sema we ni pointi, wacha kukataa.
Miss Pointy ni
Naona pia hii pointi ni half and half, half Kikuyu, half Kamba.
half and
You are a cucumber.
cucumber maybe.
Usikasirike, we ni cucumber, my friend.
Cucumber ni tamu. Test.
Okay, sawa sawa. And then this is also rural area. So naona umetry to capture the human life.
Yeah.
Is it an interesting thing that you've always wanted to capture?
Yeah. Like show how people are suffering and people are how they are popping out with what they do.
So hope, there is hope and of course the suffering that you focus on as well.
Yeah. There's hope, there's love in the slums, there's everything in the slums, but yeah.
Apart from money. Okay, sawa sawa. Pesa iko mtaani lakini si mingi.
Si mingi, si vile.
Okay. Sawa sawa. Hii ni another good work of art. Let me see. Kuna ingine iko hapa hapa hivi. Haya, ya, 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 ya. Hapo ni dondo mbaya.
This Mama Kidheri, yes.
Does it have a name?
I call it Mama Kidheri because he's selling bees mixed of mahindi and maragwe.
Yeah. Kuna cameraman wangu anaitwa Kinywa. Hapo ukimweka kwa dondo, bora mnatembea na chapo. Bora mtu wa chapo kwa mahali hapo. Yeye na dondo hapa.
Ako sawa.
Mbaya sana. Shida ni msikae naye kwa matatu after that, because wataanza kukublame na sio wewe. So like this is a very interesting work of art. Let's see some more. Leo nataka tuonyeshe zote so that people can see the variety of what I'm talking about.
Sawa sawa.
This one, yeah, city, which is amazing. Is this a particular place?
This actually behind of Mater Hospital. You know Mater Hospital in South B?
Yes.
This behind Mater Hospital. What happened?
Yeah, because Mukuru iko nini karibu na South B.
Yeah.
Yeah.
So in the behind unapata wasee wanauza vegetables. Alafu hii ni street inakuanga busy 24/7. People are going to work after work.
There's something that you've said that has captured my attention. This is contrast.
Yeah.
Contrast in terms of way of living. Umesema hapa ni Mater Hospital.
Yeah.
Lakini unaona Mater Hospital hapo nje kuna nini?
Kuna hizi vitu.
Wasee wanauza nyanya, vitunguu, which is not ordinary, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ah, okay. Sawa sawa. Naona ni kama wewe uliamua kucapture life ya mwisho kabisa. Wacha tuone kama tunaweza hii nini? Tunaweza ionyesha hapa hivi. Yes. So hii pia ni mixed techniques, ndio?
Yes, yeah.
Yes. Hizi ni nini hizi zenye umetumia ku?
So hizi ni, when you remove your rangi unapata zile zimekauka already. So hizo ndo nime stick stick huku. Yeah.
Nice. This is really amazing.
Zisiende into waste.
There's someone who's looking at the show right now, and I want you to just look at that camera, this one.
Yeah.
You're going to look at that camera. Lakini endelea tu kuongea advice ma youth huko nje, uambie waachane na crime mazee. Unajua umetoka Mukuru, ume grow up, ume find something that you can be able to do for yourself and something that can inspire people, because I'm really inspired by this.
Manze. Yeah.
And I hope that the young people have been inspired to just be able to come up with these works of art.
Thank you.
Even the older people, Are getting inspired by this because sasa hao ndio wako na do wanafaa wa fund the young generation.
Yeah.
Angalia hii kamera, uadvise my youth, uambie kile wanafaa kufanya ndio wa stay away from crime na distractions huku nje.
So mavijana huko nje nawaambia find something to do because huku nje life ni short sana. Kama uko kwa drugs na crime, please achana nazo. Tutafute sisi, tuko Mukuru Art Club, South B Shopping Center. Tunaweza kumentor, tunaweza pata, we are building a class, by the way. We are doing our show in June, this June. Na tuna try ku build class hapo juu because crime zimekuwa mob huko nje. Tunataka kuweka club inaweza saidia wasee, tutakuwa na art, tutakuwa na dancing, tutakuwa na everything. So we are trying to like tuna fundraise that thing in June.
Nice.
Yeah.
That's really amazing. So if you're out there, tafadhali, wamesema if you're a young person and you have a keen interest in art, there's Mukuru Art Club. It's a place where you can actually go and interact with this gentleman called Dan. Tafadhali wanakupataje social media ili waweze kukufuatilia saa hii so that they get you really fast, eh?
Yeah. So Facebook is Duncan Kithuki.
Tuangalia kwa hii kamera tafadhali.
Twitter is Duncan Kithuki. If you want to find the Mukuru Art Club, is Facebook is Mukuru Art Club. Mukuru Art Club. You'll find that club. What else?
Twitter, are you on Twitter?
Twitter is Duncan Kithuki.
Duncan Kithuki.
Yeah.
That's how you can get an opportunity to change your life. Right about now, I want to say thank you to you for creating time to be here with us this morning.
Thank you too.
And I have a spoken word artist that goes by the name Bibo. Kwambia, Bibo. That's his first name ya usanii. But if you're out there and watching us right now, hashtag Artistic Tuesday is what you need to use. Hashtag KTN Life and Style. Follow us at KTN Kenya. Follow me at brand_Aseli. And as we continue, ladies and gentlemen, put your hands together for the one, the only Bibo. Naona kofia imekata upepo buda. Ehe. Gotea watu, gotea wasee.
Adi adi wase, mimi naitwa Bibo Mashairi, a spoken word artist.
Hebu nataka tu uanze kutupigia pisi yako. Songa hivi kwa carpet mazejo. Naona kofia wamesema imekata upepo na imekata mpaka view. Wase wanataka kucheki, sijui kama utaisongesha nyuma ama utaitoa. Form, hivyo ndio inafaa ikuwe. Hebu tuambie kidogo about yourself. Wase wanataka kujua wewe ni nani na unadu nini.
Mi ni Bibo Mashairi. I'm a spoken word artist based in G-Town. Gilo, kabla hujafika pale Nax pale Gilo. Pale mimi nafanya poetry. Nilianza 2016, that is 3 years. Yeah, na imekuwa tu fiti.
Imekuwa fiti, si ndio?
Kwa fiti.
Hebu umesema Gilo, wase wajui Gilo ni Gilgil, si ndio? Wase wa Gilgil. This guy had to travel, and I told you this guy had to travel all the way from his town to Nairobi, and you can travel as well.
2116.
Watu wa Kakamega, Kisumu, huko hivyo Busia. I want you guys to come on this show. It's your show. But right about now, I want Bibo to perform one of his mashairi ama pale spoken word, alafu tuone vile itakuwa. But if you're out there, wanakupataje social media?
Social media handles zote tu ni Bibo Mashairi. Yeah.
Bibo Mashairi, ladies and gentlemen.
Yeah. Cheki buda. Ni vi strange yani. Ni vi strange yani ukiuliza mtoi 1 plus 1 hata kuambia ni 2, atakuambia ni 2 in 1. Ni vi strange yani. Ni vi strange yani wenye wanatembea na mapinki sana ndo wenye kwa mfuko wanalia mablue. You see, kwa hii generation kuna kashida mahali, na kwa hii generation kunahitaji Yesu mahali, au sio? You see, nimekuja niwaambie kuhusu huyu daktari. You see, huyu daktari ana neutralize HIV bila kutumia ARVs. You see, Jesus is a high class doctor, hawezi afford kutumia miti shamba. He's so humble and that's why his patients hawapendi kujigamba. You see, Yesu ndio daktari wa uzima. You see, siri ya kupata manoti hayuko kwa mdomo, iko kwa magoti. You see, nimekuja niwaambie kuhusu huyu daktari. Au kusikia alipatana na Bartimayo kwa mprovide na macho na hakumuitisha za macho na wala hakuconsult any optician. Au kusikia ali raise Lazarus from the dead to the living. See, Jesus is more than a physician. You see, inauma sana. You see, kuona that siku hizi love ndio inatumika kama business idea. You see, au kusikia Christ alikuja kuleta salvation. Au kusikia alienda kwa bash fulani Cana of Galilee, akachange water into wine and then later wakamcrucify na wakamuita mchawi. Usimtumwa uwawi.
You see, kwa hii generation kuna kashida mahali. You see, betting company kama Loto Joto zilikuja kuleta comfort, but wakora walikuja kuingiza baridi, au sio? But nimekuja nikwambie that Jesus is the real antidote. You see, nimekuja niwaambie that kwa hii generation tunahitaji Jesus mahali. Generation yenye relationship zinaanza na come we stay, 'cause hata dowry zishapoteza meaning. Generation yenye masponsors ndio wenye wako na mademo wamelit na ni juu mfuko wa mavijana imebeat. Generation yenye hata ukatop up credo ya thao kwa line ya mchiko wako still atataka kukubip. You see, hii generation still kuna kashida mahali. You see, usicheki buda. So nisikize buda na unisikize zaidi buda. 'Cause cheki, au kusikia huyu mfalme aliacha his throne heaven mahali alikuwa anakalia kiti cha enzi, then chini anakanyanga red carpet. Akakuja duniani na hakumind kukalia na donkey, then chini kukanyanga matawi. Au kusikia alienda kwa bash fulani Cana of Galilee akachange water into wine and then later bado akamuita mchawi. You see, nimekuja niwaambie that mimi nimetoka G-Town na Gilo ndio home, au sio? So nawaambieni, waambieni hata makijani kukatwa stima baki nikitumia taa. Gilo ndio mtaa na sitawahi hama. So na kavya mi husema, mi wasikatch my feelings, mi ukatch my shillings. Shukran.
Nakuambia that's the beauty of it all, and I'm telling you, I had to go do a cloth change hapa hivi because there's an artist by the name Jeffa Arts who gave it to me. Nataka wazoom in kidogo. Jeffa Poetry is one of the artists that we had earlier on, na tunataka ku make sure that we support our very own. So I had to remove the jacket that I had earlier on so that you get to see Jeffa Arts. Na nakwambia he says he wants to start his own foundation. Si ndio? And that's how we start, by supporting foundations that are yet to be actualized and physically on the ground. So if you're out there, thank you very much for choosing Artistic Tuesday. But right about now, tunaongea na Bibo. Bibo, songa hivi ndio tujue form ni aje. Uko fiti?
Niko fiti.
Hebu ongea kwa mic, ongea kwa mic.
Mi niko fiti mbaya.
Naona unapiga peace mazee jo, mpaka una take moment unafikiria, yani una reason. Hebu tuambie ina meditation mazee.
Meditation.
Hebu tuambie imekuwaje mpaka Bibo akaamua kufanya spoken word?
Inspiration tu. Ni inspiration.
Ulianzaje yani?
Yaani nimeanzia tu pale ghetto, pale mtaa, pale na maarifu, unajua. Nilianza ile uko na maarifu then you just drop a line unasema hiyo ni kali. I never, sikuwa najua nini ndo poetry until this time yenye nilianza kujua huyo poet anaitwa Teardrops, nika get inspiration and ndio nikaona there is something similar between me and him, so ndo nikaanza kuandika my own poems.
Hebu niambie, kuna venye unatumia Sheng. Nimesikia mahali unasema Buddha. Yaani fika mahali mpaka unauma Buddha, yani uko Buddha. Yaani inafika mahali pia unauma tu tena Buddha, unakaa nayo ngumu. Hebu tuambie imekuwaje mpaka Sheng imetumika kama language ya spoken word, especially for you? Ni ngoso ni ngumu ama tu ni Sheng inaweza?
Unajua, wanasema kizungu ilikuja na meli na Kiswahili kigumu. Unaona, lazima upatie mayouth Kenya wanataka, venye mtaelewana, venye mtacommunicate, unaona? Ndio hivyo sasa.
Ndio hivyo sasa.
Yeah.
Apart from spoken word, wewe udu nini?
Napiga hustle pale hivyo Gilo. Yeah, moja mbili tatu nini nini. Yeah, poetry ni alternative.
Many alternatives.
Yeah.
Lakini mtaani unapiga tu moja mbili tatu. Okay, sawa sawa. Nasema usonge hivi kidogo pia. Kuna challenges umekuwa ukipitia kama msanii, unaona?
Yeah.
Kuna challenges umekuwa ukipitia kama msanii na watu wanataka kujua ni challenges kama gani umepitia so far. Una record album ama una do tu ma live show, ama future yako ya spoken word inakaaje mazee?
Challenges ni mob tu sana. Challenges ni mob. Unakuta kama msanii kwanza kurecord ka album ni ngori. Unacheki pale do unapiga hustle, unahitaji kufanya moja, unacheki bado unahitaji kudunga, unahitaji kukula, unacheki, unahitaji base ya kulala. So hiyo hustle unapiga unakuta do inatoa, hazitoshi, unacheki. Bado kuandika
So ni ngumu sana msanii ni ngumu sana kuwa msanii full time na kuna bills kibao za kulipa.
kuna vitu tu mob za kufanya, unacheki. So and then bado kuandika bado ni challenge, juu unakuta Unataka kupiga hustle mchana, then unakuta ndio asubuhi lazima uamke uandike, unacheki? Still kuandika bado unakuta saa zingine umechoka, but ukiona kenye una aim, still lazima uandike. Hiyo bado ni challenge ingine. Challenge ingine ni spoken word bado haijakuwa appreciated kwa society kama artistic, unaona? Haijakuwa kuwa appreciated, unaona, ndio hivyo. So unaweza enda kama kwa live show ama hata kwa show yoyote tu unaweza enda kwamba wewe ni spoken word artist, unacheki bado inakaa kitu unique, yaani unakaa wewe ndo uko awkward, unaona?
Okay.
Hivyo ndo hivyo yani.
Noma sana. Hebu angalie kamera, big up wasee, alafu upatiane advice na vile tunapata social media.
Wasee huko hapo hivyo ghetto, mkikaa hapo ghetto hakuna vile mnasaidiana. Amuka, aim kenye unataka, angalia kenye unataka, do what you want. Ndo hivyo.
Muhimu sana. Watu wanakupataje social media?
Social media handles zote, IG Bibo Mashairi, FB Bibo Mashairi, Twitter Bibo_Mashairi. Yeah.
Haya, alafu tutapatana.
Yeah.
Of course, wasee wa Gilo, nilikuwa nadhani utawa big up mazee. Hujawa big up mazee. Wa big up wasee.
Wasee wa Gilo pale, wasee wa G-Town. Ndo hivyo basi nimefika hapa. Kesho ni wewe.
Hapo sawa. Asante sana for creating time to be here with us. Hiyo imekuwa ni noma juu ya noma. Asante sana. Hivyo ndio tumemaliza.
Ndio hivyo tumetinga.
Aya, asante sana. Thank you very much. If you're out there, nakwambia hivyo ndio tumekatinga vile amesema, and kutinga means kumaliza. Speaking of which, we're just about to finish the show. Thank you very much to everyone who created time to be here with us. I'm going to mention a good number of people on social media. Cheryl Blessing, big shout out to you wherever you are. Elkana Wangeshi, anasema ni wagote sana, ni mras kuruka. Tif Mukai, big shout out to you as well as Faith Ngena, najua una watch sahi. Mwastahid artist pia nakuona pale kwenye, big shout out to you wherever you are. Deka MSF, itakuwa ni noma juu ya noma. But right about now, I just want to say thank you for choosing #ArtisticTuesday. As we finish, najua ni mziki tutamaliza na just music, but of course change ya zangi leo peke yake, change ni kitu ya kila siku. Up until next week, God bless.
Shiko shiko my lover, kipenzi cha roho yangu, come closer mami, eh. Shiko shiko my lover, eh. Kipenzi cha roho yangu, come closer mami, eh. Shiko shiko my lover, eh. Kipenzi cha roho yangu, come closer mami, eh.
Kutoka siku ya kwanza that I laid my eyes on you. Ooh,
You are the one.
You took my apple with pride. I was the apple of your eyes. Eyes.
You are the one.
Sura, shape, na tabia fresh, yeah.
You are the one.
When I say I do,